Haya, mimi naitwa Mzee Sheria au Duati, na nataka kuwafahamisha wanayotaka siasa ya kwamba hii tumetosheka na yeye hapa, kwa sababu barabara zote sisi ni watu ya pikipiki, tushapata pesa, soko wametuwekea mataa kuelekea Munjo, Ihendu, Kenongi na hata pande ile ya chini mashinani kule mashambani. Kwa hivyo tunamshukuru na hatutaki kusikia mtu ingine na mpinga hapa. Tungemuomba siku moja atembee hapa sokoni asikie watu yote wake bila watamuelezea. Kwa hivyo tuna shukrani kubwa kwa sababu yeye ashafanya kazi, barabara zilikuwa mbovu, huwa naanguka na pikipiki, ndio sheria ikawa mbaya na sasa imekuwa mzuri. Sasa mwambie hawa wanasimama na yeye watulie kidogo, wawafundishe mambo, na hatujasikia amekula pesa yetu. Nimeshukuru sana.
Na ule mwingine wa mbeleni alikuwa anakula pesa ama mlisikia vipi?
Tulisikia hawa walikuwa na nyakua sana, hata wamekuwa matajiri. Sasa sisi hapa tumefurahia na MC yetu hapa kwa hii ni Naivasha East, anaitwa Karanja. Sasa yeye ndiye tunasukuma na yeye, na tungetaka hata Karanja amtii, kwa sababu ndio washikane, arete pesa yote mashinani hapa, na akumbuke watu ya pikipiki watashikana na watakuwa kitu kimoja, atakuja kuwaongelesha nao watasambaza ile anataka.
Kwa hivyo kuna hakika Lee atachukua hii ya pili hii.
Atachukua, asikuwe na wasiwasi, si amefanya.
Susan Kihika nasikia atakuwa ile atapinga ile mbaya sana, anaweza chukua.
Hapana. Susan Kihika ni tamaa, yeye hajakomaa kwenye siasa na vilevile hajauliza maswali na majibu ili aweze kuelewa vile Lee amefanya kazi na mahali hajafanya kazi.
Eh.
Kwa hivyo
Kuna hakika alifanya kazi huku ndani ndani.
nani
Lee amefanya kazi huku kule ndani ndani.
amefanya kazi mpaka mashinani, amefanya kazi kuelekea ile barabara ya chini kuelekea Mai Mahiu, kukuja hivi kuingia Longonot, kuingia mpaka Munyo Primary School.
Wapi na wapi?
Mashule yetu primary school sasa inakaa kama secondary, inakaa kama secondary.
Na soko ni gani?
Soko ni Ihindu, inaitwa Ihindu.
Si mbeleni ilikuwaje?
Bereni ilikuwa wakati ya ile alikuwa anaitwa Kinuthia, alikuwa hohehahe.
Kinuthia.
Saa hii amekuja akatengeneza hiyo soko, na akikuja ataona vile ameweka koroga foundation yake amefanya mzuri, slab imekuwa sijui inchi ngapi, inatumika saa hii.
Inatumika saizi. Kuna mataa.
Kuna mataa mingi na hata kwanza inawaka usiku na mchana. Sisi tunaweka mboga za Mombasa hapo hata usiku, na wa vijana wamekomaa kuibia watu sababu wamepata pesa.